Kuzungumza kuhusu haya, kwa nini tunatoa sadaka. Nizungumze kuhusu kuheshimu Mungu. Tunatoa sadaka, tunapotoa sadaka inatufanya sisi kuheshimu Mungu. Sadaka zetu zinatuheshimisha sisi mbele za Mungu. Sadaka zetu zinafanya Mungu aheshimiwe. Ni kusema tunatoa sadaka kwa kuheshimu Mungu. Tunatoa sadaka kwa kuheshimu Mungu. Sema wewe usipotoa sadaka ni kusema uheshimu Mungu. Unapotoa sadaka ni kusema uheshimu Mungu kivipi? Ya kwamba amekuumba. Inabidi wewe pia umheshimishe. Kwa nini? Kwa sadaka zako. Sio tu kuja kutoa na hujui kwa nini unatoa. Baadhi ya watu wanatoa sadaka lakini hawajui kwa nini wanatoa. Tunatoa kwa ajili ya imani. Tunatoa pia ili tubarikiwe. Tunatoa pia ili sadaka yetu litupatanishe sisi na Mungu. Kusema sadaka linatupatanisha sisi na Mungu. Tunapotoa tena ni kuheshimu Mungu. Zaburi ya 50, tusikie inavyozungumzwa. Zaburi ya 50. Uko pale tayari? Ya tusome kuanzia mstari wake tuanzie mstari wake wa 10, wa 22 nasema hivi. Zaburi 50 mstari wake wa 22 hadi 23 inasema hivi: Fahamu haya ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kusema tunapotoa sadaka zetu, tunapotoa dhabihu ya kushukuru pia tunamtukuza Mungu, tunamheshimu Mungu. Ni kusema sadaka zetu, tunapotoa sadaka zetu madhabahuni, tunamtukuza Mungu katika sadaka zetu, tunamheshimu Mungu katika sadaka zetu. Na Biblia inasema yule anayemheshimu Mungu, Mungu pia atamheshimisha. Yule anayetukuza Mungu, yule Mungu naye atamtukuza. Unafahamuni haya, unapotukuza Mungu kwa sadaka zako, ujue Mungu atakutukuza. Unapoheshimu Mungu kwa sadaka zako, ukamtolea sadaka, ujue pia Mungu atakutukuza. Wewe huwezi kuwa mtoaji alafu Mungu asikutukuze. No. Unapokuwa mtoaji kwa Mungu, Mungu ni lazima akutukuze. No matter what can happen, one day Mungu atakutukuza. One day Mungu atakuheshimu. Kwa nini? Toa sadaka zako, unatoa dhabihu yako ya kuteketeza, unatoa dhabihu yako ambayo ni ya shukrani. Kuna watu wanajua hata sadaka ya shukrani kama inakuwa. Mungu ataweza kufanyia miujiza, Mungu anamponya, Mungu anambariki. Hajawahi hata siku moja kutoa dhabihu ya kushukuru. Hiyo ni makosa. Mungu anapokuponya, Mungu anapokubariki, Mungu anapokufungua, ulikuwa mgonjwa, Mungu anakuponya. Ulikuwa hauna hela, Mungu anakupa hela. Ulikuwa hauna kazi, Mungu anakupa kazi. Ulikuwa uzaake, Mungu anakupa watoto. Ulikuwa hujaolewa, Mungu anakupa mume. Ulikuwa hujaoa, Mungu anakupa mke. Inabidi kutoa sadaka ya shukrani. Mungu anakuokoa na hali za mauti mauti. Inabidi kutoa sadaka ya shukrani. Mungu anakuinua kazini. Inabidi kutoa sadaka ya shukrani. Biashara yako ilikuwa imecollapse, imeanza kuwa inakuwa Mungu anaitengeneza, anairekebisha. Inabidi kutoa sadaka ya shukrani. Unazaa mtoto unajifungua vizuri pasipo shida, pasipo changamoto. Inabidi kutoa sadaka ya shukrani. Kwa maana kuna wale wanaenda kwenye nani, chumba cha leba kuzaa, wanazaa wanafariki, aidha mama anakufa, aidha mtoto anakufa, hauko, wote wanafariki, wewe uko mzima. Haleluya.
Haleluya. Wewe utaanza vizuri na utatukuza Mungu. Haleluya. So inabidi tutukuze Mungu katika hali mbalimbali anazotufanyia. Unajua kwa nini mtu leo Mungu anaweza kumbariki kazi, ndoa, uchumi, vyovyote vile, Mungu anakutizama sasa kama utamshukuru. Hata siku moja hujaja kanisani, sema hii ni shukrani yangu. Mara nyingi sana watu kama hao wanapitia changamoto nyingi katika hali hizo ambazo Mungu anazowasaidia. Kwa nini? Mungu anawapa watu macho ya kutizama, wenda unaweza ukamfanyia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa maana Biblia inasema mstari wa 23 nasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. So wewe usipozitoa ni kusema hujawahi kutukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu wa kutukuza Mungu. Mstari wake wa 14 hadi 15 nasema hivi. Hapo kwa Zaburi ya 50 mstari wa 14 hadi 15 nasema hivi. Akaniite siku ya mateso. Sorry, 14 hadi 15. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu dhabihu zake. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nao utanitukuza. Unasikia hapa vizuri? Biblia inasema hivi, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Unapotoa dhabihu za kushukuru mbele ya Mwenyezi Mungu, Biblia inasema hivi, mtimizie aliye juu. Sorry, mtimizie aliye juu dhabihu zako. Sikia sasa. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nao utanitukuza. Anasema siku ya mateso kwa yule anayetoa dhabihu zake za kushukuru, kwa yule anayetoa sadaka yake ya kushukuru. Unapotoa sadaka yako ya kushukuru, unasema unamshukuru Mungu kwa kile alichokufanyia, unamshukuru Mungu kwa upendo wake, unamshukuru Mungu kwa baraka zake, unamshukuru Mungu kwa maana anakutendea moja mbili tatu. Biblia inasema wale wanaomtolea Mungu sadaka hiyo, siku ya mateso ukamwite sasa, naye atakuokoa. Yaani ukipitia changamoto, ukipitia mateso, ukipitia shida mbalimbali, ukipitia hali mbalimbali ambazo zinaweza kuua wengine, ambazo zinaweza kuzimilisha wengine, ambazo zinaweza kufanya wengine wanaachiwa kwenye ndoa, zinazofanya wengine sijui mambo yaende vizuri, wanafukuzwa kazini. Wewe kwa maana unatoa dhabihu ya kushukuru, Mungu atakuokoa. Wakati wenzio kule wanafukuzwa kazini, wenzio kule wanaachika, wenzio kule wanaibwa, wenzio kule wakienda kwenye nani sijui kwenye hospitalini wanafariki. Lakini wewe ile siku ya mateso, unapopitia mateso, umwite Mungu na Mungu atakuokoa. Haimaanishi ukitoa dhabihu hii hautapitia mateso, no. Unaweza ukapitia mateso, lakini Biblia inasema katika mateso yako umuite Mungu, naye atakutukuza, naye atakuokoa, naye atakupigania, naye atakupambania. Acha Mungu akupiganie, acha Mungu akupambanie, acha Mungu akuokoe. Haijalishi hali unazozipitia, hata Bwana awe kimbilio lako. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na chochote. Siku ya leo acha Bwana awe mchungaji wako. Katika ndoa yako Bwana mchungaji wako. Unapofika barabara Bwana awe mchungaji wako. Unapoenda kazini Bwana awe mchungaji wako. Unapoenda kwenye eneo mbalimbali Bwana awe mchungaji wako. Unapoenda kuzaa Bwana awe mchungaji wako. Unapoenda kazini Bwana awe mchungaji wako. Inabidi Bwana awe mchungaji wako. Anasema hautapungukiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukaniite ninyi mnaotoa dhabihu, kaniite ninyi mnaotoa dhabihu za kushukuru, mnatukuza Bwana, mnamsifu Bwana, mnamshukuru Bwana. Mwite sasa katika siku ya mateso. Usema Baba, kumbuka dhabihu yako, kumbuka shukrani yangu, kumbuka sadaka zangu. Bwana atakumbuka, atakutukuza, atakuokoa, atakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ingine, kwa nini tunatoa? Hii namba ngapi sasa? Nini natasema?
Kuonyesha upendo kwa Mungu. Hii ni ngapi? Tunatoa kuthibitisha na kuonyesha upendo wetu kwa Mungu. Daftari yako wapi brother? Tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Unapotoa unaonyesha upendo wako kwa Mungu. Unajua andika? Unajua andika? Unajua andika? Haleluya. Tununue daftari ni hiyo, si ndio? Niko nasema nanunua mnirudishie hela, nasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Tununue daftari. Tununue nini? Kitu cha kwanza ni kutengeneza roho yako. Haleluya. Tengeneza nini?
Roho yako.
Unaipatanisha na Mungu. Unatengeneza pia nafsi. Ndio? Unaipatanisha na Mungu. Nyumbani unaweza kujipatanisha tayari na Mungu. Ukija sasa kanisani utajazwa. Mimi hapa nimeshajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hapa nimeshajazwa. Kabla hujaja inabidi kujitengeneza, tengeneza na Mungu. Sadaka yako nyumbani unaitengeneza. Sio hapa kanisani ndio watu hawa nitawafanyaje? Wako chini ya utawala wa shetani. Inahitaji kuwapatanisha na mimi. Mungu akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo. Biblia inasema jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiaye asipotee, bali awe na uzima ya milele. Kwa maana uzima wetu ulikuwa mikononi mwa shetani. Sisi wote tulikuwa tuko naenda kwenye moto. Nawaambia ni kweli, ilibidi twende kwenye moto, lakini Mungu ameelewa ili sisi tuweze kuokolewa. Ilibidi nini? Damu imwagike. Na damu ya nani? Ya mwana kondoo. Mungu akatoa mwanawe pekee ili kupitia sadaka ya mwanawe pekee sisi na Mungu tuweze kupatanishwa. Ni kusema tunapotoa sadaka tunazipatanisha na Mungu, na Mungu na sisi. Ni kusema tunapotoa sadaka sisi tunajipatanisha na Mungu na Mungu anajipatanisha nasi.
Amen.
Kwa maana kilichofanya Mungu anatuokoa sisi ni nani? Ni nini? Sadaka. Sadaka ya nani? Ya mwanawe pekee. Nani anajua kama Yesu ametolewa sadaka? Nani mwenye ajua? Hawatukujua kwa nini Yesu ametolewa sadaka. Haleluya. Yesu ametolewa sadaka kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu, kwa ajili ya kuonesha upendo wa Mungu kwetu. Biblia inasema Mungu, jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima ya milele. Mimi na wewe tusipotee, mimi na wewe tusiangamie, mimi na wewe tusiende kwenye moto, mimi na wewe shetani asiwe na mamlaka juu yetu. Ilibidi Mungu amtoe mwanawe pekee kama sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mnajua kwa nini? Niyo. Kama unasoma kitabu cha Yohana 3:16, Biblia iko wazi. Yohana 3:16. Warumi 5 mstari wake wa 8 iko wazi. Warumi 5 mstari wa 8 anasema Mungu anathibitisha, anaonyesha upendo wake kwetu wakati tulikuwa wenye dhambi, Yesu kafa kwa ajili yetu.
Amen.
Ilibidi Yesu afe ili sisi tuokolewe katika dhambi. Ilibidi Yesu afe atolee sadaka ili shetani asiwe na mamlaka juu yetu sisi.
Amen.
Ndio kwa maana tunapotumia damu ya mwana kondoo katika maombi, naambia kule kuzimuni kuna mtetemeko ya ajabu. Kuzimuni watu wanasambalana. Kuzimuni kama vile ni kama vile nani? Kama vile moto inayoshuka. Kwa maana damu ya Yesu ina moto, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina uweza, damu ya Yesu ina mamlaka ya kuharibu kazi za shetani, ya kuharibu kazi za ulimwengu wa giza. Ndio kwa maana Biblia inasema tumemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno ya ushuhuda.
Amen.
Ndio kwa maana katika maombi yako andika damu ya mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Andika nini? Damu ya mwana kondoo. Tena kunenea mema, tena patanisha na Mungu, tena mshinda shetani, tena angamiza wachawi, tena angamiza washirikina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu Kama sadaka kwa kuonyesha upendo wake kwetu, na sisi tunapotoa sadaka tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Huwezi kuonyesha upendo wako kwa Mungu usipokuwa mtoaji. Huwezi. Baba nakupenda, Bwana nakupenda, kanisani unakuja una hela, ni heri usiue. Inaweza fika hauna pesa. Inaweza, it can happen for everyone. Hallelujah. It can happen, inaweza fika kwa kila mtu, hauna sadaka, hauna hela ya kutoa. Njoo kanisani sio shida, sio dhambi, sio ubaya. Mungu naye anajua, si ndio? Ubaya ni kama una hela alafu naweka usimtolee sadaka. Hiyo ndio ubaya. Haleluya. Hata kama una cheo, njoo nayo utoe sadaka. Kama ile ndio ulionayo. Hata kama una buku, hiyo buku ndio ulionayo, njoo mtolee Mungu sadaka. Usiseme nitakunywa chai, nitanunua vocha. Achana mambo ya vocha, chukua ile buku yako, toa sadaka. Tuona kile ambacho Mungu amefanyia. Subiri nikwambie ushuhuda huu. Kuna mtu ametuambia sisi kwamba alikuwa na ilikuwa ni 4,000, 4,000 tu, elfu ngapi? 4,000. Ilibidi anunue dagaa ya buku, anunue na unga.